Ni pipi? Ndiye kina dada, mbona hutaki kujibu? Ni pipi? Ni maharage? Chumvi? Ni biskuti? Eh? Ukiona kondomu ujue na kazi yake, na kila aliyetumia kondomu analo na aliyetumiwa analo. Kuna moja alikuja jamaa mmoja kutufanyia test Buguruni pale, akasema leo tumekuja katika mkutano huu kwa sababu ukimwi umeenea, tunaomba mkusanyike, tuwaambieni semina ya kutumia kondomu. Mimi nikawahi asubuhi, hawajaniona, nimekaa nyuma, watu wamejaa mpaka huku. Unajua, ukifika kabla hujaanza unachukua kondomu unaitanua tanua hivi, alafu unavaa, alafu mnameza kazi yenu, mkitoa sijui mnafanyeje. Mwenye maswali maana walifanya wanasemina walikuwa wawili, mwanaume na mwanamke. Nikainua mimi, watu wote wakageuka nyuma, wakaniona kidume mimi. Nikamwambia nina swali, nikamwambia mimi sijawahi kutumia hiyo wala sijui inavaliwaje hiyo. Kwa hiyo naomba kwa kuwa nyie mko wawili hapo, mvue hapo, alafu mtuelekeze hivi hivi, tutakuwa hatujui. Semina imekufa, semina imekufa. Akasema je, mlikuwa mjui kama huu mwewe uko hapa? Semina imekufa. Siwezi kuona upuuzi unafanyika wa kumpinga Mola wangu, mimi nikaangalia siku ya Kiyama nikaulizwa, siwezi. Mnanielewa? Mnielewi? Na wewe ukiona jambo linafanyika na ukajua huyu saizi huyu anakwenda kufanya dhambi huyu, ukiacha kusema na wewe kiyama umo. Umo. Kwa hiyo hapa tumekuja kukumbushana, hapa tumekuja kueleweshana. Mwenye akili haya niliyosema atayafanyia kazi, asiyekuwa na akili aendelee kufanya maovu. Na kwa taarifa yenu, dunia imefika mwisho. Hapa ndio namalizia. Kwa taarifa yenu, for your information, dunia imefika mwisho. Mambo aliyosema Mtume, dalili za kiyama yote yameonekana. Namba moja, Mtume ambao kasema itakuwa dalili ya kiyama ni wanawake wengi kuingia kwenye SACCOS, wakaenda wakachukua riba. Unachukua 500 unarudisha 1000, ni katika dalili za kiyama. Jambo la pili, Mtume akasema kamari, vijana wanabeti. Mtume akasema dalili ya kiyama. Jambo la tatu, wanawake kutembea uchi, kila mtu anajua. Jambo la nne, Mtume akasema mitoto ya haramu, mitoto isiyokuwa na baba maalum, mitoto ya zinaa kuwa mingi. Mtume akathibitisha ni katika dalili ya kiyama. Tano, Mtume akasema midume kuoana yenyewe kwa yenyewe, yaani mwanaume anamuoa mwanaume. Nendeni huko, nendeni Dar es Salaam huko, nendeni Ulaya, nendeni Afrika Kusini, dume linamuoa dume.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi Wallahi wa billahi. Niulizeni mimi niliyetembea, niulizeni mimi. Mwanamke anamuoa mwanamke, Mtume akasema ni katika dalili ya kiyama. Wallahi. Sita, Mtume akasema matajiri kuto kutoa mali zao kwa ajili ya Uislamu. Saba, Mtume akasema ukiona mataifa makubwa yanapigana kati ya Marekani na Iran, Mtume akasema ni katika dalili za kiyama. Tuko katika anytime, kiyama kinasimama muda wowote. Waulizeni hawa wazee hao, nyie vijana, nyie kina mama, waulizeni hawa wazee hawa wote waliokaa hawa, wanaanzia wengine 70 kwenda mbele. Hawa waulizeni enzi zao, hao walivaa kondomu. Waulizeni hawa wazee hawa, kondomu wanazijua hawa. Kwanza wazee wengine hata kina dukani hawazijui hawa, watajua Maputo, wanajua Maputo hawa, hawazijui.
Enzi zetu sie bado watoto, ilikuwa ni marufuku mwanamke na vijana kukaa sehemu ya wazi wakatongozana, haramu. Wazee naogopa. Hawa wazee wanatushangaa. Ndio maana sasa hivi mijana inakufa zaidi kuliko wazee, yaani imekuwa vezivezi. Waulizeni hawa. Ilikuwa zamani anakuja mtoto wa kike anawakuta wazee kama hawa wamesimama hapa, yeye anawaona, hapiti hapa barabarani, haramu, hapiti hapa, atazunguka kule. Waulizeni mabibi wamekaa kwa nyuma, atazunguka kule, mtakuja kutamaki, ametokea yuko kule, anaondoka zake. Sio sasa hivi. Sasa hivi wazee wamekaa hapa, anapita mtoto wallahi wa kirangi, kavaa kidela chake kakichomekea humu humu, kakichomekea huku, akipita mara anajibinua binua, mradi wazee waone. Inna lillahi, mtihani, mtihani, haki ya Mungu tena, dalili za kiyama, wallahi wa billahi, dalili za kiyama. Waulizeni hawa wazee walishawahi kutumia kondomu? Waulizeni. Eti koolo naye, eti maduka yanauza kondomu, tena anayeuza Muislamu. Subiri moto wako, wallahi wa billahi wa taalahi, subiri moto wako. Kila waliyefanya kwa kutumia ulichowauzia, kama wako 1000, dhambi zao na wewe unabeba, unabeba. Mtume ndo kasema, anayeshiriki tendo likiwa dogo, basi Mwenyezi Mungu atamlipa. Anayeshiriki tendo likiwa jema, wallahi Allah atamlipa. Kwa hiyo kila mtu apime matendo yake aliyoyafanya. Mimi niombe leo niishie hapa, kwa kuwa kesho nitakuwa na mada nyingine. Kesho nitakuwa na mada nyeti. Kesho nitakuwa na mada nyeti, wanawake wanne wasiostahili kuolewa. Kesho wanawake wanne ambao ni haramu kumuoa. Haki ya Mungu tena. Wewe unamuoa mwanamke, chai yake anakunywa Kilimanjaro milioni 2 asubuhi, wewe utamuweza? Wanawake wanne. Kuna wanawake wengine wao kazi kwenye mitandao, kazi yao kukaa uchi ili nyinyi muwaone na nyinyi muige. Tena mtu kabisa ameweka bando anaangalia uchafu. Sasa hayo macho hayo dadangu, unaangalia kwenye simu ukaangalia hayo mambo, mtu kakaa uchi, siku ya Kiyama hayo macho yanatakiwa yaulizwe, yaseme mliona nini katika maisha ya dunia? Anasema sisi macho tulikuwa kwa Amina, akawa tuhifadhi kila kitu tunakiona, na tuliokuwa tukiona basi walikuwa tunapeleka kwenye moyo, moyo nao unatamani, roho nayo inakubali, mwisho tukaambukizwa na sisi tukafanya maovu kwa kusababisha macho. Masikio nayo yataulizwa, mdomo nao utaulizwa. Itafika mtu anakataa madhambi, unafungwa mdomo, vinasema ulivyovitumia. Nikisema vinasema ulivyovitumia, maana yake kila mtu anajua ni vitu gani. Haki ya Mungu. Tumwogope Allah. Allah ana pepo ya kutupa Waislamu dunia nzima na ikabaki.
Inshallah.
Allah ana pepo ya kutupa Waislamu dunia nzima na ikabaki. Na Allah ana moto wa kutupa wanadamu wote dunia nzima, na moto ukauliza kama kuna ziada Allah walete. Kwani we dada ulipokuja duniani ulijaza fomu? Hapana. We kaka ulipokuja duniani ulijaza fomu? Hapana. Mwenyezi Mungu amekuleta duniani wewe pamoja na mimi, ufuate masharti yake, ukubali aliyoyakataza, uyakubali